Wananchi tayari mapema tu walishawasili pale visiwani Zanzibar na mazoezi yameanza kwa ajili ya FAR Rabat siku ya tarehe 22 itakuwa Jumamosi hii. Unaambiwa mtoto atumwi dukani, hayawi hayawi yanakwenda kuwa asiye na mwana eleke jiwe. Hivyo ndivyo ambavyo tunaanza kuzungumza hapa. Jina langu naitwa Cisco. Niko naye hapa Steven mwana wa Mapunda, lakini nguvu kubwa pia tunaipata kutoka kwa Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Ubuheri wa afya?
Mi ni buheri wa afya, mwenye siha njema.
Ndio.
Hofu na mashaka juu yako.
Wala hofu na mashaka juu yangu, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo, silalamiki, najivunia.
Ndio. Unajivunia. Ya, sawa.
Bwana Mapunda Steven, Young Africans tayari wamekwisha wasili pale visiwani Zanzibar na wameshaanza kukiwasha. Nilijua leo wakifika watapumzika, alafu kesho ndo anze mazoezi, lakini Yanga wakasema hakuna kupoteza muda. Tizi la wananchi umeliona, na mwalimu yuko serious kweli kweli.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Kabisa.
Sisi ambao tulipata bahati ya kushuhudia mazoezi yote ya Yanga, kuna kitu tumeenjoy. Steven Mapunda, kama sio kufurahia.
Kabisa.
Nafikiri hii inakupa taswira gani? Yanga hawana cha kupoteza, wamesafiri, wamefika tu kinawaka.
Of course, ukiangalia ni mazoezi ya mwisho mwisho ambayo wanakwenda kujiweka timamu kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya kwanza ya kupambania kuelekea katika hatua inayofuata.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini hii ni kampeni ya mechi ya kwanza, mechi ya nyumbani, wanakwenda kucheza na FAR Rabat.
Okay.
Kwa hiyo kwa aina ya mazoezi ambayo tulianza kuyaona wakiwa wanayafanya katika uwanja wa Amaan Complex, ile inatengeneza kitu wanaita familiarity within a pitch, kwamba wanapokwenda kuutumia uwanja ule, kwanza jambo la kwanza lazima waweze kutengeneza kuweka kuwa unyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo wameenda kule muda mrefu, wana almost siku 4 kuelekea katika mechi husika.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Very sure.
Kwamba watakuwa wako more familiar ukilinganisha na FAR Rabat.
Yeah.
Kila mmoja anatambua kwamba Yanga, Amaan Complex ni uwanja wake wa nyumbani, ni uwanja ambao amecheza mechi nyingi na amepata matokeo mazuri, lakini mara nyingi katika matumizi ya mechi za ligi kuu na mechi za ligi mbalimbali amekuwa akitumia uwanja wa Complex KMC au Chamanzi au uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay. Kabisa. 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 Yeah. Benjamin Mkapa.
Kwa kifupi, viwanja vya Tanzania bara amekuwa akivitumia sana, na mara chache inatokea anakwenda kutumia uwanja kama wa Amaan Complex.
Yes.
Lakini kwa sasa tunaona Yanga wameamua kupeleka radha na furaha kwa upande wa visiwani. That's why wameweza kusafiri mapema na kwenda kutengeneza yale mazingira yaweze kuwa kwao wao, yawe kinyumbani zaidi. Wanaenda kuzoea hali ya hewa ya Zanzibar, wanakwenda kuzoea mazingira ya pale, kula urojo kidogo, kuzunguka na huku na kule, kufanya engagement kati ya taasisi ya Yanga na fans ambao wanategemea kwenda kuwa support katika mechi husika.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika na hicho ambacho wamekifanya kipo katika advanced level, kwa maana kuelekea katika mtanange husika, Bwana Cisco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wameendelea kutengeneza timu yao na kikosi chao. Hakuna cha kupoteza wala hakuna cha kusubiri, wananchi wako tayari kwa ajili ya FAR Rabat. FAR Rabat bwana, mnatumiwa salamu kweli kweli. Taarifa ambazo niko nazo kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani ni kwamba Young Africans wamejipanga vyema tarehe 22 na watakwenda kuonyesha watu na dunia nzima namna ambavyo wamejipanga vyema kuhakikisha kwamba FAR Rabat hawezi kuchomoka kwenye ardhi ya Tanzania. Wamevuka mpaka maji Young Africans kwa ajili ya FAR Rabat. Wanachomokaje kwa mfano? Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanasema shime kwao, kwa sababu Yanga ikishinda Tanzania imeshinda, Yanga ikishinda Tanzania pia itafurahia. Mapunda Steven
Ndio.
bwana, kuna surprise kubwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Mwalimu inaonekana mazoezini anafurahishwa mno mno na kiwango cha Moussa Balla Conte, sajili ghali zaidi msimu huu ndani ya Yanga, takriban dola 600,000 za Kimarekani ndizo ambazo zimetumika kumvuta Moussa Balla Conte ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani.
Of course. Ndio.
Mwalimu alikuwa anauliza hii mbona kama mali hii, na sasa hivi anamtumia. Nafikiri huenda asitumike kwenye mechi ya tarehe 22 kwa sababu mwalimu ndo anaanza kumtengeneza, lakini amegundua kitu ndani yake. Unafikiri Moussa Balla Conte atakwenda kufufua matumaini gani na ataongeza nini ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu walitajwa tajwa mno kuja kuwa kama mrithi wa mchezaji kutokea pale Uganda, Khalid mwana wa Aucho?
Khalid Aucho. Yes. Of course, ukiangalia kiwango cha Moussa Balla Conte kila mmoja anakitambua na kila mmoja anakikubali toka akiwa anatumikia kule nchini Tunisia.
Ndio. Very sure. Kabisa. Yes.
Ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kelele nyingi sana katika sajili za msimu uliomalizika kuingia msimu huu mpya, na ndio mchezaji gari zaidi ya bilioni 1.7 zimeweza kuanguka pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba huyu anakuwa mwananchi na anakuwa anaweza kutumikia.
Ndio. Okay. Yeah. Yes. Anakuwa mwananchi anatua Jangwani pale.
Yes, na ukiangalia yeye pia mbali ya mambo yote ana experience ya kanda ya kaskazini.
Yeah.
Maana yake kwamba amecheza takriban misimu mitatu akiwa Tunisia. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiangalia hali ya Tunisia ilivyo, ukiangalia hali ya Morocco, ukiangalia Algeria, ukiangalia Misri, ni atmosphere ambazo huwa hazina tofauti sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye katika yote ambayo yanaendelea katika uwanja wa mazoezi, wakiwa dressing room, wakiwa katika vyumba vya kulala, atakuwa anawapa experience wachezaji wengine na kuanza kuwaambia, mfano watu kama kina Offen Chikola, mtu kama Azizi Andabwile, mtu kama Edmund John.
Ndio. Yeah. Yes.
Hao ni wachezaji ambao hawajawahi kusafiri na Yanga kwenda kucheza mechi za kimataifa, mechi zenye ushindani, kucheza pia michuano mikubwa kama hii, katika hatua ngumu kama hizi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye inawezekana akatumika kama wanasema kwamba marking scheme, kwamba ukipewa maswali kama haya basi jibu lake huwa linakuwa la namna hii na namna hii.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni ubora pia na faida ambayo Yanga wanaipata kuweza kumsaini mtu kama Moussa Balla Conte.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia Yanga katika mafanikio yake ya miaka hii minne mitano kimataifa, hawajawahi kupata experience ya kucheza na timu kutokea nchini Morocco. This time ndio inakuwa kwa mara ya kwanza kuweza kupata upinzani kutoka nchini Morocco. Kwa hiyo hata approach yake inakuwa ya tofauti, hata maandalizi yake yanakuwa ya kitofauti, kwa sababu ushindani wake unakwenda kuzaliwa kwa mara ya kwanza kwa miaka hii mitano ya mafanikio ya Young African.
Yes. Yeah. Kabisa.
Lakini wenzao Simba wameshafanya hivyo mara kadhaa, na hata mara ya mwisho wameweza kucheza fainali na bingwa wa kombe la shirikisho RS Berkane.
Yeah.
Lakini Yanga walikuwa wameweza kufanya kwa Club Africain, US Monastir kutoka kule nchini Tunisia ameshaadhibiwa.
Yes. Tunisia. Yeah.
Walishacheza na Usma kutokea pale Algeria, wamecheza na CR Belouizdad, wamecheza na Al Ahly, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo huko kote wameshavuruga, lakini pale Morocco historia ndo inakwenda kutengenezwa sasa kuweza kucheza nao.
Kabisa. Kabisa.
Na mimi narejea kauli yangu hii kwamba Young African wale ambao walikuwa wanajimaliza kwa kuona kwamba Yanga yupo kwenye kundi la kifo, mimi nafikiri majibu ataanza kuyapata kuanzia mechi ya kwanza ya tarehe 22 siku ya Jumamosi, bwana Cisco, kwa maana ya kwamba approach ambazo wanaenda nazo viongozi ni approach za hali ya juu.
Yeah. Yeah.
Kwanza angalia, ukiangalia tarehe ya kwenda visiwani Zanzibar ni tarehe za mwanzoni sana kuelekea katika mchezo.
Yeah.
Tafsiri yake ni nini? Wanapata session ya kuingia uwanjani siku ya kwanza, wanapata session siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wote wanapata ile pitch feeling wanaipata.
Yeah. Yes.
Lakini pia wanaweza wakapata pitch feeling katika mazingira yote. Wanaweza wakapata pitch feeling wakati wa asubuhi, wanaweza wakapata pitch feeling wakati wa jioni.
Ndio.
Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanakuwa familia na kile kiwanja kwa asilimia kubwa zaidi ukilinganisha na mpinzani.
Kabisa.
Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanasema kwamba uwanja wa Amaan Complex kuangalia kwa mita za mraba sio mkubwa sana kama wa Benjamin Mkapa.
Wa Benjamin Mkapa. Very sure.
Sawa, lakini Yanga wameshafanya hivyo wakiwa Chamazi, lakini pia Yanga washafanya hivyo wakiwa kule CCM Kirumba, na walipoteza dhidi ya Pyramid kwa sababu tu ya ile experience ya aina ya wachezaji ambao walikuwa nao.
Yeah. Yeah.
Nafikiri unakumbuka kipindi kile kina Anko Alpha Ngasa ndio ambao walikuwa na experience, lakini kwa sasa Yanga experience ambayo imebaki pale ipo experience ya hali ya juu.
Mrisho Alpha Ngasa.
Ukiwa na wachezaji zaidi ya watano ambao wana experience ya michuano hiyo na kuweza kufika mbali, basi wewe Una keti ya ushindi zaidi. Unamtaja Diarra golikipa, hesabu moja, sema moja.
Moja.
Unamtaja Dickson Job, sema mbili.
Mbili.
Unamtaja Ibrahim Bacca, sema tatu.
Tatu.
Unamtaja nani mwingine? Unamtaja Mohamed Hussein Tshabalala, sema nne.
Nne.
Unamtaja Pedro Pacome Zouzoua, sema tano.
Tano.
Au washafika watano. Kwa hiyo ukiangalia tu idadi ya watu watano,
Unamtaja Kouassi Attohoula Yao, sema sita.
Yaani utataja wengi sana Kabisa kabisa
Nipata uzuri, eh? Unamtaja pia Clement Mzize, sema saba.
kabisa Kabisa, yani utataja timu nzima.
Maxi Mpia Nzengeli, sema nane. Bwana hatari ndio mambo haya.
Kwa hiyo unaona ni aina ya wachezaji wengi sana ambao wapo katika kikosi ambayo wanavuka idadi ya namba 5 ambao wao wenye experience.
Ndio.
Lakini ukirejea nyuma, ukianza kunikumbushia nyuma kwamba Yanga walisha kuhamisha mechi kutoka Dar es Salaam wakaipeleka Mwanza na wakafanya vibaya, huwezi kupata details ambazo nimekuambia hapa sasa kwamba je, wana wachezaji watano ambao wanaweza kuwa na ukombozi, wanaweza kuwa na fimbo ya Musa kusema kwamba sisi tulishai kuvuka. Lakini unakuta jibu ni hapana. Lakini hawa sasa vipi? Wana fimbo ya ukombozi, wapo akina Farid Musa Maliki hawapati nafasi, wapo akina Bakari Salum Sure Boy ambao wao ndo walitoa assist inakwenda kwa Mayele, Mayele anakwenda kwa Aziz Ki, wapo akina wote hao wamesafiri, wamekwenda kaskazini, wameenda Afrika ya Kati, wamekwenda magharibi kwa kuweza kuipambania Yanga.
Kabisa kabisa. Sure Boy, wapo akina Dennis Nkane pia hapati nafasi, wana hatari.
Kwa hiyo Yanga wana dot nyingi sana za kuconnect kuelekea katika mashindano. Mimi naamini hiki ambacho wamekianzisha na hii program wanavyoiendea, naamini kabisa kwamba wamefanya kitu kizuri, na hata aina ya mazoezi ukiangalia wanavyoyafanya, ukiangalia pia engagement iliyopo kati ya wachezaji pamoja na viongozi, tunaona wanasafiri crew kubwa ya viongozi wakiwa pamoja na wachezaji. Kwa hiyo unaona kabisa hakuna namna yoyote Yanga kusingizia au ya Yanga kuweza kukosa matokeo mazuri wakiwa pale Amaan Complex.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John. Bati Quality ndiyo kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni kukumbushe pia ni ya muda mrefu mno. Bati unanunua wewe na kuja kutabariwa kijana wako miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama itoshi, bati hizi hazipauki na wala zishiki kutu. Fika kiwandani ujipatie kilichokuwa bora zaidi. Mimi naitwa Nicholas John Mapunda. Steven amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera, yuko mwamba kweli kweli kutokea Mwanza, Michael Alois, na sisi hatuna la ziada. Inatosha tu kusema kwa maneno mafupi mno, wailalika maasalam.
Maasalam.